Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limetoa muda wa miezi 6 kwa kanisa la Ebeneza lililopo kata ya Moivo wilayani Arumeru mkoani Arusha kuchukua hatua kutokana na kutuhumiwa kupiga kelele kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo pia kanisa hilo limeagizwa kufuatilia kibali cha ujenzi wa kanisa ambalo imeelezwa kwamba kanisa hilo limejengwa kwenye makazi ya watu. Akizungumza katika kanisa hilo, mkurugenzi wa NEMC amesema kwamba leo hii alipanga kulifunga kanisa hilo, lakini wametoa muda huo ili kanisa hilo liweze kujitafakari pamoja na kufanyia kazi mapendekezo ambayo wamepewa, ikiwa ni pamoja na faini ya shilingi milioni 2 kutokana na makosa mbalimbali.
Gwamaka Mafwenga ni mkurugenzi mkuu wa NEMC. Siku ya leo tumekuja hapa kwenye kanisa hili la Ebeneza, okay, kwenye maeneo hii wilaya Nyarumeru, okay, kwenye mkoa wa Arusha. Tumepata malalamiko ya mchungaji Masawe kwa muda mrefu sana, karibu ni miaka 3 sasa hivi, ambapo majirani wamekuwa wakilalamika kuhusiana na kelele ambazo zimekuwa zikisababisha madhara ya kisaikolojia yakiathiri afya za wakazi, na hata video tunazo ambazo zilikuwa zinaonyesha watu ndani hawalali hata usiku, ambapo ndipo ambapo kumekuwa na mikesha kwenye hili kanisa. Kwa hiyo baada ya kupata, sisi ofisi yetu ya kanda kama kawaida ilifika hapa kupima viwango na kukuta kweli vimepita, na aliandikiwa katazo kama kawaida ambavyo ilivyo kwenye sheria, ambapo aliwahi kupigwa faini ya milioni 2 ambayo hakulipa. Lakini sio hicho tu, baada aliitwa mara kadhaa ofisini vile vile hakuweza kufika. Kwa hiyo tulianza kujenga dhana kwamba ili kanisa la Ebeneza kuna tatizo gani, na kero ziliendelea tu kuletwa kwenye ofisi yetu kwa muda mrefu, lakini mwishoni tukasema hapana, imefika mahali ambapo tunahitaji na sisi kuingilia kati. Na tulipata taarifa vile vile kutoka kwa hao hao waathirika wakisema kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa imehukumiwa kwenye mahakama ya mkazi wa Arusha ambayo ilisimamisha na kusitisha huduma mahali hapa. Sasa utekelezaji wa sheria hiyo huo sisi hauko kwenye mamlaka yetu. Lakini sisi kama baraza tukaona ni vizuri kujiridhisha. Kwanza kufika hapa kupima, tumepima kweli viwango vilizidi, lakini hata hao wadau ambao wamelalamika ushahidi tunao, na mara nyingi tulipokuwa tukiwasiliana naye ushirikiano ulikuwa ni mdogo. Lakini tulipofika hapa, ukweli kabisa tulikuwa tumekusudia kwa ajili ya kuja kufunga huduma kabisa mahali hapa. Na tuna sheria inaturuhusu kufunga shughuli zozote zile ambazo zinasababisha uvunjifu wa usalama wa wakazi wanaoguswa na kelele hizo. Okay, vifungu vya sheria vipo, lakini vile vile ni maeneo ambayo hayapaswi, ni maeneo ya makazi. Maeneo ya makazi yanapaswa ni watu ambapo wanapumzika, wanalala, wagonjwa wanajisikilizia. Lakini vile vile nyakati za usiku watu wanapaswa kupumzika. Sasa unapoletewa malalamiko kwamba usiku watu hawalali, ina maana watu hata tija kesho yake inakuwa ni ndogo wanapokwenda makazini, lakini watoto vile vile wanaathirika, ikiwa ni pamoja na wazee ambao wengine wanaweza kawa na shinikizo la damu. Kwa hiyo tunapopata malalamiko kama hayo, kwa kweli tunakuwa makini kuhakikisha kwamba wananchi afya zao zinalindwa kama jinsi katiba inavyowapa haki hiyo. Tumefika hapa, kawaida unapofika mahali hapa huji kufunga tu, lazima umsikilize na upande wa pili. Walalamikaji walilalamika, lakini tumekuja kumsikiliza na mchungaji. Tumemsikiliza, tumemwelimisha sheria inasema nini. Tumemwelimisha kwamba yeye hakupaswa kuwepo hapa kwa sababu kubwa moja, haya ni maeneo ya makazi. Kwa hiyo kama nataka kuendesha huduma hapa ni lazima abadilishe matumizi ya ardhi kwenye eneo hili, na hilo ni takwa la kisheria kwa sheria ya matumizi, kwa sheria ya mipango miji ya mwaka 2007. Ndio maana kuna maeneo ya makazi ambayo watu wanapaswa kukaa, kuna maeneo ya viwanda, kuna maeneo ya huduma za kijamii kama shule pamoja na mahospitali, kuna maeneo ya makaburini, ndio maana hatuziki kila mahali tunapokuwa mijini. Kuna maeneo ambayo ni ya starehe ambapo ndio kunatakiwa kuwepo mabaa na nini, na kuna maeneo vile vile ya nyumba za ibada.
Sasa kila mahali kuna viwango vyake kutegemea na shughuli zilizoko kwenye hayo maeneo. Sasa mmoja wa hawa ambaye anapaswa kuwa kwenye maeneo ya ibada kwa mfano, ambayo viwango vyake vya kelele viko juu, anapokuja kujenga kwenye maeneo ya makazi, maana yake ni kwamba amevamia kwenye eneo ambalo hakupaswa kuwepo. Kisheria anatakiwa asifanye hizo shughuli mpaka amebadilisha matumizi ya ardhi yaendane na hiyo sehemu. Kinyume cha hapo, anatakiwa ajenge miundombinu yake ambayo haichafui mazingira kwa mitetemo na kelele, kwa kujenga nyumba ambayo ina sound proof. Kinyume cha hapo, ametenda kosa, anapaswa kuondoa hiyo huduma yake hapo mahali. Kinyume cha hapo, ni bora akafuata viwango vilivyopo kwenye makazi. Ukiendelea kufuata viwango vilivyoko kwenye makazi, ina maana kwamba wakazi hawataathirika, watakuwa ni rafiki na wewe ambaye umeingilia eneo lao. Na kwa jinsi hiyo, sisi kama baraza hatutaona kwamba kuna kero na wala hatutaingilia kuja kukuuliza. Lakini nyumba nyingi za ibada kwanza hazijasajiliwa na msajili wa taasisi za kiraia, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Asasi za kiraia ikiwa ni pamoja na nyumba za ibada zinapaswa kusajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Bahati nzuri tumekuta huyu amesajiliwa, lakini anapaswa vile vile kubadilisha matumizi ya ardhi ya eneo hili. Kwa hiyo sisi tumempa miezi 6 aweze kukidhi hayo. Kwanza, tusisikie kelele kwa majirani katika kipindi hicho. Lakini ndani ya miezi 6 abadilishe matumizi ya ardhi ya mahali hapa yaendane na huduma anayoitoa mahali hapa. Kinyume cha hapo, ina maana sheria inamtaka aondoe hii nyumba ya ibada iende mahali ambapo pamekusudiwa kwa matumizi ya ardhi eneo hilo, au ni eneo ambalo amebadilisha matumizi ya ardhi yameendana kisheria. Zaidi ya hapo, inabidi awe mpole, aishi na majirani walioko hapo ili wasilalamike. Ndani ya miezi 6 tukisikia kuna malalamiko kwa kanisa hili la Ebeneza, kifungu cha 151 cha sheria ya mazingira nilionayo hapa kitatumika sehemu ya pili, yani ya B, kusitisha huduma zote zinazotolewa kwenye nyumba hii ya ibada. Hili halihusu Ebeneza peke yake, linahusu nyumba za ibada, zinahusu mabaa, zinahusu nyumba za starehe, zinahusu viwanda ambavyo viko kwenye makazi, inahusu kila mtu yoyote ambaye amekaa kwenye eneo ambalo hakukusudiwa abadilishe matumizi ya ardhi kwenye eneo husika. Kinyume cha hapo, akae salama na majirani wasilalamike. Wakilalamika, sheria itachukua mkondo wake, ikiwa ni pamoja na kumuondoa kwenye hilo eneo ndani ya miezi 6 kuanzia leo.
Celestine Masawe, kanisa la Pentecost Ebeneza Worship Center, Sanawari Arusha. Namshukuru kiongozi aliyokuja wa NEMC kwa ajili ya kushauri na kutengeneza mgogoro huu. Niseme tu Mungu ambariki, ametengeneza kwa hekima na nashukuru. Maelekezo yote aliyonipa nimeyachukua na nitayaingiza kwenye matendo ili amani iwepo kati ya majirani zangu na jamii iliyotuzunguka. Na kwa hilo kwamba ni mshukuru sana. Lingine ni kwamba saa nyingine kwenye haya mazingira ni kwamba tunapoanza kanisa kuna mambo mengine hatujui, mambo mengine huyafahamu, lakini unapokwenda kwenye mamlaka husika wanapokushauri, basi serikali yetu kwa sababu iko vizuri na rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia ni mtu mwema, ni mtu wa Mungu na amekuwa mwema, tunashukuru kwa hilo.
Mimi naitwa Baraka Shange, mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Sama. Ni kweli ilipokuwa Tokea malalamiko ya ukelele katika kanisa hili, mimi binafsi nilishawahi kumshauri ndugu yangu Masawe. Kuna kipindi alipoa kweli, ikawa mna kelele ile kubwa, lakini baadaye tena nakuja nasikia tena imezuka, lakini nasikia kwa majirani, kwa sababu mimi sikai hapa karibu na yeye, niko mbali kidogo na yeye. Kwa hiyo mimi nakuja kuelezwa na majirani waliomzunguka yeye. Labda mimi niseme tu, kwa vile ni mwananchi wetu na ninyi pia ni viongozi wenzetu, mimi nishukuru sana kwa hilo somo alilopewa. Huenda sasa huu ushauri aliyopewa na mzee hapa itakwenda kumbadilisha Bwana Masawe, na huenda Masawe atakwenda kuwa mwema